Ukiniona niko mtaani kama hivi basi ujue kuna jambo. Huku bwana, leo niko maeneo ya Kinondoni kwa Msisili A. Huku kuna jambo limetokea, kuna kichwa kimekutwa kimefukiwa kwenye nyumba ya mtu. Wamenipigia simu wakaniambia kwamba huku ndo matukio yao, wanapenda sana masuala ya ushirikina. Sasa nikaona haiwezi kuisha hivi hivi, rafiki yako wa muda huu lazima nije nikuletee matukio ambayo yote yanaendelea mtaani kwetu. Si mwingine bali ni Sharifa Hamza. Kuwa na mimi wakati huu tuungane kuyaona haya matukio yanayotokea huku mtaani kwetu. Stoki. Hii ndiyo nyumba ambapo iko kichwa kimefukiwa, sijui kichwa cha nini. Habari zenu jamani?
Mwana emlete wa Mwamposa.
Habari. Mafuta Mwamposa tena?
Salama.
Mafuta Mwamposa ya nini?
Ndo tunataka tupake kwanza hapo ndo tukafanya mambo yetu huko nyuma.
Kwani iko kichwa ni kimefukiwa wapi?
Kimefikiwa hapo nyuma.
Ni kichwa cha nini?
Hatujui ka cha mbuzi au cha kondoo au cha binadamu, hatukijui.
Naomba kwanza nikae hapa tuongee. Unafahamika kama nani?
Naitwa Asma Kidile, mkazi wa Msisili A.
Iko kichwa ilikuwaje mpaka mkajua kama pale kuna kichwa, ni nani alikiona?
Wapita njia tukaanza kuitana itana, watu kujaa, ndo kukiona hicho kichwa asubuhi.
Sasa kwa nini mlikifukia na sasa hivi mnataka mkifukue?
Walokifikia nahisi sijui ni watoto, kwa sababu mimi nilivyokiona nikaondoka. Baadaye nikaja kupata mrejesho kwa kichwa kimefanyaje? Kimefikiwa.
Kwa hiyo sasa hivi mmeamua kukifukua kwa nini?
Wanavyosema, wanavyodai kufikia sijui ni sio vizuri. Kama kilionekana vile kilitakiwa kifanyaje kichomwe. Kama kuna ubaya wowote umrudie.
Hivi yani hivi vitu ambavyo vimefanyika hapa Mwananyamala kwa Msisili Kinondoni ni vitu ambavyo vinafanyika mara kwa mara, au kwa sababu tumeongea na mjumbe, mjumbe anasema kwamba ushirikina maeneo haya ni upo tena mwingi?
Mimi sijui, na hii ni mara yangu ya kwanza mimi kuona. Lakini kwa mambo ya ushirikina sijui kama ni yapo au la.
Una muda gani toka uanze kukaa hapa?
Ai, toka nimezaliwa miaka. Yaani ndo nakwambia miaka, sijui hata mwaka gani nilozaliwa.
Toka mwaka 50 kweusi mpaka sasa hivi 2025 tumezaliwa hapa, tumekulia hapa.
Niko hapa. Yaani wakazi.
Samahani kwanza, ngoja niongee na huyu. Ehe. Toka mwaka gani umekaa hapa ndo mara yako ya kwanza leo unaona kichwa?
Yaani toka mwaka 50 kweusi nilivyozaliwa inatoka pyu, nimekuwa mpaka leo ndo mambo nayaona yani sasa hivi mageni yani.
Kwa hiyo huku hakujawahi kutokea tukio la ushirikina zaidi ya hiyo?
Yani matukio ya kunyolewa watu nywele ya kawaida yapo, lakini kwa haya kwetu sisi ni mageni. Kwa ndo tunashangaa, si hatuelewi. Kwa hiyo dhamira yetu wananchi, tuende tukafue kile kichwa, kwa kuwa sio vizuri kifukiwe, si tunafukua, tunachoma moto, mwene ubaya wake umrudie mwenyewe.
Kwa hii Msisili nataka kujua kuna matukio mangapi ambayo yametokea ya aina hii?
Haya, aina hii kwa kweli tusiongope. Kwa nini ndo kubwa? Yaani ndo kubwa kubwa kuliko dogo, si ndio ile katika shughuli watu kumwaga mwaga dawa zikaja zikapingwa pingwa nini, tukashukuru Mungu tukafanya shughuli yetu, jambo likaenda.
Dogo lilikuwa lipi?
Lakini siku ya pili ndo mibichwa hiyo, sijui ya beberu, sijui ya mtu, sijui ya ng'ombe, sijui ya nani, ndo ipo nyuma hapo.
Mimi nataka mnipeleke hilo eneo nikalione.
Usijali, tunakupeleka.
Haya.
Twendeni jamani.
Mtazamaji, tunaenda kuona hiyo sehemu ambayo inasemekana kwamba kichwa kimefukiwa na walofukia kichwa hiki ni watoto. Anayefanya shughuli hii namtaka, anayefanya shughuli hii.
Abedi bodyguard.
Abedi, Abedi, njoo kwanza. Mambo mzima?
Safi ya mzima
Ehe, mpaka umeamua kufanya hivi kwanza umejikinga?
bwana. Kiukweli mimi namwamini Mwenyezi Mungu, na mimi ninachokifanya hapa, hata kama kuna ubaya wote, basi huyo wa kwanza Ndo taanza kwake yeye, mimi nitakuwa mwisho.
Hivyo hivyo.
Sana utalinda dunia.
Hivyo hivyo utalinda dunia.
Kwa hiyo mimi nakuwa hapa kama Che Guevara. Tetezi wa wanyonge.
Kwa hiyo ndo nataka kuanza shughuli.
Lakini mafuta Mwamposa na mimi lazima nipake.
Mpe mpe.
Haya hapa ndugu wangu, haya hapa tujikinge yote.
Afu
Kwa hiyo
Mafuta ya Mwamposa.
uanze kwa dua huko unafukua.
Hebu na mimi naombeni kwanza, maana huku mnaniogopesha kwanza.
Bilahi na shetani lajimu.
Na mimi naombeni haya mafuta nijipake.
Chini kamera utaki? Tunakunusuru kakaangu. Haya ndio kinga kwetu, umeona? Shauri yako.
Mmiminie
Huku ndo uswahilini kwetu. Mwamposa anahusika.
mambo yenyewe umeona eh?
Jamani, haya yanaisha.
Jamani, hapa ni mafuta ya Mwamposa yanapakwa kabla ya shughuli kuanza, na shughuli ndo inataka kuanza. Abedi, Abedi.
Shooting kamera kakaangu, nakupenda, naomba upake mafuta. Naomba hata nikupake pake.
Ehe. Hamna hata maombi jamani, mnaanza hivi.
Ndio tunaomba huku.
Jamani, haya ndo mambo ambayo yanafanyika mitaani kwetu. Mtaani kuna mambo, na kama hujaona basi utaona kupitia kipindi cha Mtaani, na haya ndo mambo ambayo yanatokea huku. Jamani, anachimbua huyo
Acha achimbue.
Abedi.
Ishaoza.
Endelea, endelea.
Hapa sio matakataka.
Wale watoto waliochimba kwani wako wapi? Walokifikia
Yaani hapo hapo ndo kubichi. Na hapo mbona harufu inatoka.
Hatari jamani. Cha mbuzi au cha mtu?
Hicho.
kiko wapi?
Sanda hiyo. Mwaga ya mafuta.
Yatakwa. Jamani, jamani, kama tunavyoona jamani, uchawi upo, hatuuamini, lakini sisi tunaufukuza. Alotaka umpate, utamrudia mwenyewe na mambo yake yote atamrudia. Mungu atatunusuru kwa sababu hatuna mambo haya. Inshallah jamani, tuombeni dua.
Amin.
Inshallah. Cha mbuzi cha mtu.
Kichwa ndo iko hapo, vinaonekana vitu. Kwa nini sanda?
Yaani sisi wenyewe hatuelewi. Yaani sio alikuwa ana nia gani?
Kichwa sanda na hiyo nini?
Sijui ndo alikuwa anatuzikia mtu au alikuwa anazika hilo bichwa la ng'ombe, sijui la mbuzi, sio la binadamu, hatuelewi ndugu yangu. Ndo kama unavyoyaona mambo. Basi, yani pana
Jamani, sogeni watoto, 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 watoto wasogee. Mtaani kuna mambo. Hiki ndo kichwa,
Ishaoza.
kichwa ambacho kilifukiwa.
chambuzi.
Abedi, ni kichwa cha nini?
cha mbuzi
Hiki ndo kichwa kinafukuliwa, kimeonekana kipo hapa, kichwa cha mbuzi. Abedi, baada ya kukifukia ni kitu gani kinafuata?
hapa tabii kitiwe moto tu.
Haya, mwenye kibiriti.
Njoo msaidie kushika akatapike.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, malaika wote wanaolinda mji huu, hiki kichwa na kichoma moto, na huyo aliyofanya mambo haya aungue moto, hata kama kala ndani kwake au hata kama ndani ya gari, apate ajali yoyote mbaya kwa sababu ya matatizo haya.
Amina, dua lako limepita ndugu yangu.
Kichwa kinachoma moto. Hiki ni kichwa cha mbuzi. Kila mtu anaamini alivyoamini, na huku ndo imani yao imewatuma hivyo, wanachoma. Kichwa kinaanza kuungua jamani. Watoto sogeni.
Ai basi siku ya kwanza angepika supu.
Bora siku ya kwanza ungefanyaje?
Kingepikwa supu tungekunywa.
Sasa mngekunywa si ndio ingekuwa
Amna, isingekuwa nani kwa sababu alokusudiwa mwingine. Kwani tungepika supu yani tungeenjoy, tungekula. Sababu tulikuwa na ofa zetu za pombe. Hela ya supu hatuna, tushameza mitunzo kwa sala. Tungepika supu tunywe.
Wewe uogopi dada?
Jamani, mi nimeogopa
Sasa wewe uogopi?
chochote cha kuongea.
Yaani cha zaidi cha kuongea jamani, kwa yoyote alofanya ule ubaya kwa kumtupia huyu rais wetu, dada yetu kipenzi, umrudie mwenyewe, Mwenyezi Mungu anamuona. Jamani, binadamu tuishi vizuri, hata kama tuna mambo yetu, sio mambo kama yale jamani, tusifikie huko eh? Kwani tufikie huko tushinde kuzikana kwa sababu gani? Udondoke shinde kuokotwa, sio vizuri jamani, tubadilikeni Msisili jamani, tubadilikeni Msisili. Nimemaliza jamani.
Njoo mama nani, njoo tuongee. Mbona mnakimbia tena kati shughuli tumeianza?
Nashangaa
Shughuli tumeianza. Shughuli tumeanza, mbona mnaondoka jamani? Ehe. Mama nani, baada ya pale kuchoma, nafsi yako unaisikiaje baada ya kukichoma moto?
Nafsi yangu najisikia raha au najisikia furaha.
Una nini cha kumwambia kwa mtu aliyofanya vile?
Kwa mtu alofanya hivyo sio vizuri. Haya ni maisha. Afu wote sisi ni binadamu. Kuna leo na kesho. Tutashindwa kuokotana. Sio vizuri, tubadilike.
Lakini toka hiki kichwa mkione hakuna mtu yoyote ambaye kimemdhuru.
Hapana, hakuna mtu kilicho mzuri.
Basi hapa bado naendelea kuongea na wakazi wa huku Mwananyamala kwa Msisili. Kichwa kishachomwa moto, umeshuhudia?
Nimeshuhudia. Yaani hichi kitendo hamna alichokifurahia. Na kama kuna mtu kafanya aache tabia, sio vizuri. Sisi wote binadamu, tutashindwa kuzikana, sio vizuri. Kimrudie mwenyewe alofanya hivi.
Aya, mkisha kichoma moto pale anabaki majivu, mnayafanyaje?
Si anazikwa tena au tunafanya tunaenda kuyamwaga
Kama
Safirisha
Mnayafanyaje umesema?
Kama Wahindi tunasafirisha baharini, koko tunawapeleka koko.
baharini aende huko.
Chungu tunaenda kununua chungu, kitambaa, baharini.
Tuna kama sanda alionao kufungia lile bichwa lile, sisi tunaenda kufungia kwenye chungu.
Baharini tunawapeleka.
Nyinyi kwa nini mnasema ile sanda wakati mtu katumia tu kitambaa cheupe?
Sanda yenyewe.
Sasa ndio maana kitambaa cheupe ni nini? Si sanda.
Taba cheupe ni si sanda.
Ha.
Sasa sanda.
Cheusi kaniki. Haya nini dada yangu?
Cheusi kaniki.
Na kwa mfano mngekuta cheusi?
Hatungejua kote ndo mule mule kaniki.
Kaniki.
Kwa hiyo ukikuta cheupe ubaya, ukikuta cheusi ubaya.
Sana hadi chekundu.
Baya hadi chekundu.
Jamani, poleni sana.
Bado.
Poleni sana. Hamjapoa tena mnataka nini?
Si ndio bado mpaka tuone mwisho wake.
Sio bado mpaka tuone mwisho wake, majivu tubebe tukamzike mwali wetu.
Basi basi tupo hapa tunakisubiri kifanyaje?
Kibutuke.
Tunasubiri kibutuke. Mimi nipo, tunaangalia leo mtaani tukio zima hapa, sawa?
Afu we mwanga mgeni.
Mwanga mgeni umejuaje?
Mwanga mgeni. Yaani anaonekana mgeni.
Kwa sababu wachawi wote wenyewe
Wachawi tunajuana, lakini mwanga mgeni.
Kwa hiyo na wewe ni mchawi.
Mimi mwenyewe mchawi, mwanga mgeni ukaja mtaani kwetu.
Wewe ushawahi kukata vichwa vingapi?
Vingi, chakula vingi.
Hadi vya usiniambie.
Hadi vya kuku. Ukisikia mama muuza kuku mizizini, kwa vya kuku, vya binadamu, vya nguruwe, vya kondoo na vipokea. Wewe uogopi?
Mimi nimeogopa.
Wewe umeogopa? Basi usiniogope tu, mimi kawaida. Mimi sina ubaya na mtu.
Umechanganya.
Sina ubaya na mtu shoga yangu.
Kuniambia kwamba ushakula vichwa vingi.
Wewe uogopi? Sasa kaja kutupa hapo cha mbuzi. Watu wanakula vya binadamu. Yaani hapo angelekala binadamu angetuchanganya. Cha mbuzi. Yaani mimi sijakiona tu, ningechemsha supu sababu nilikuwa na rosto sina hela, mitunzo tushamaliza kwa sala.
Kocha. Jamani.
Nakula kuku alogongwa kibudu. Sembuse lile bichwa la mbuzi 4G limenunuliwa kwa nani bucha kule soko mjinga chini kule Mapinduzi.
Nachokiona hapa, wakazi wa huku mnaamini sana haya mambo kama yanafanyika. Yaani ni mambo ambayo mmeyazoea mnavyoonekana.
Kawaida. Yaani ukikuta hapa una nywele ndio nimekushika. Ukikuta hapa una nywele kawaida.
Usiniambie.
Bana nywele zako endelea na safari.
Hebu niziangalie jamani, nywele zangu zipo.
Sijatoka, usiogope. Usiogope.
Maana hapo umeniogopesha.
Usiogope.
Mama nani huyo alinyolewa pala?
Yaani wewe hataji jina, yaani hataji jina.
Mama nani Mama nani alinyolewa pala?
Mimi na dada yangu alinyolewa nywele.
Dada yake.
Aliponyolewa nywele siku ya kwanza kanyolewa kwa vile huku ana mdomo mdomo sana.
Mdomo sana.
Aliponyolewa sasa akazifuga tena zikakua zikakaa vizuri, siku kaenda zake saluni kabana, wamemuona sasa.
Mchicha umeonekana huu hapa.
Kumbe kaendelea tena kuzifuga, wakaja kamnyoa tena. Sasa alichokifanya akasema, na mimi hapa naenda sauni nazinyoa zote hizo hapo, mkitaka siku nikazitupa mlangoni kwake.
Kaniambia kwamba kuna saluni pia ilitupiwa mayai visa. Ni eneo gani hilo? Nyi huku hii michezo hii hiyo ili
Mungu atatunusuru kwa sababu hatuna mambo haya. Inshallah jamani, tuombeni dua. Amin.
Taarifa, hebu kwanza. Wajina. Wajina wangu, hebu tuongee Sharifa. Sharifa bwana, Sharifa wako hivyo mambo mzima.
Oh, mzima
Ehe, haya matukio kwenu yanatokea sana.
sana, ili kubwa kuliko.
Ambalo dogo ambalo mshawahi kulishuhudia ni lipi?
Tunasikia sikia tu, hatujawahi kuona kwa macho, ila sasa hivi ndo tunajionea.
Nimeambiwa siku ambayo kuna sehemu yalitupwa mayai visa, sijui ile siku wewe ulishuhudia. Hebu niambie ilikuwaje?
Tumeamka asubuhi tumekuta maiviza matatu saluni kwa dada yetu Mwajei saluni.
Baada ya hapo mkafanyaje? Kichwa mmechoma, mayai mliyafanyaje?
Tumeshangaa shangaa tu sasa, sijajua mwenye ofisi alivyofika.
Yaani mwenye ofisi aliyakemea, ila ningekuwa mimi dada ningeachukua ile mayai ningemrudishia mwenyewe akayakange na mkate asubuhi anywe chai.
Mwenye ofisi aliyafanyaje?
Aliyachota akaenda kuyazika, yaani aliyakemea akatupa huko. Ila ningekuwa mimi binafsi yangu ningemrudishia mwenyewe akayakange anywe chai na mkate asubuhi.
We dada, sio muoga wewe.
Asa uoga wa nini? Tuogopane binadamu. Wote tunaenda wapi? Angalia pua limeangalia huko au limeangalia huku. Kama limeangalia huku ndio unapoelekea.
Limeangalia
Ila kama limeangalia huku unapaa usiku, jioni unarudi.
usiniambie. Wewe.
Habari ndio hiyo.
Hizi shughuli huku mmezizoea eh?
Sana, yani sana tunaishi nazo.
Kwa mfano kuna mtu anataka kuja sasa hivi kaiona hii Mwananyamala, Mwananyamala kwa Msisili. Mungu wangu, Mwananyamala imenikaa. Kuna mtu kaona sasa hivi Mwananyamala huku kwa Msisili anataka kuja kukaa. Unamwambia nini?
Inachomshauri akatafute tu sehemu nyingine kama anajiweza aje akae. Ila kama mwepesi mwepesi asije, atafute tu sehemu nyingine.
Kwa hiyo huku mnakaa watu wazito.
Huku tunakaa tu wazito, si unatuona hata mili yetu. Miguu yenyewe na vishindo wapi?
Nakuona. Nakuona.
Watu tukitembea kishindo kipo. Wewe ushangai.
Unadai. Kwa hiyo hapa una kinga zako.
Ai, tena kama zote kuanzia huku huku mpaka huku. Wao
Na wewe kinga unayo?
Nazo na kamba nyeusi wewe ione.
Usiniambie. Iko wapi?
Sio? Kanifunga bibi yangu. Sasa wewe njoo ikate. Sio urembo.
Mama K.
Mama Kia.
Mama K umejikinga?
anayo mpaka kaja anayo.
Mama K umejikinga?
Bibi yangu yuko Ngende.
Anafanyaje bibi?
Ananiagua kila siku.
Usiniambie. Kwa mtu ambaye anataka kuja kukaa Mwananyamala kwa Msisili unamshauri nini?
Hata si mshauri. Mambo yenyewe kutafutana kucha mpaka nywele.
Sasa wewe mbona uami?
Si mimi mzawa. Mimi mzawa.
Kichwa kimegoma kuungua.
Kichwa kimefanyaje?
Kimegoma kuungua nyuma huko.
Usiniambie.
Tuweze kuangalia kichwa kimegoma kuungua, mafuta yameisha ya buku.
Nimetoka kukipindua sasa hivi.
Kichwa kimefanyaje?
Kimegoma
Nasikia huku kichwa ni kimegoma kufanyaje? Kimegoma kuungua. Labda mafuta ya taa ya kutosha, inabidi mafuta yaongezwe. Mafuta itakuwa hayajatosha jamani, inabidi mafuta yaongezwe. Abedi! Abedi yuko wapi? Abedi hapa inabidi mafuta yaongezwe bwana.
hapo sasa. Mimi sinavyoona hata mafuta akiongezwa hapa hii itakuwa kazi bure.
Kwa nini?
Nahisi bado kuungua hiki hakiwezi kuungua.
Bado nini yani? Kwa nini?
Yaani labda sasa kama mafuta saa yachukuliwe tuweke tujaribu tena mara ya pili. Lakini ikishindikana, mimi ninavyoona hiki kichwa kikatupwe bwawani, afu awe kama naye anavotupwa, yani kichwa kinavyotupwa naye ndo kama hivyo anavyotupwa. Lakini kwa kuungua hapa, kwa sababu usimuona navigeuza hapa.
Watoto sogeni. Anakigeuza kukiangalia kama. Na hata hiyo nanilii nayo pia ni haijaungua hiyo sanda. Mimi nafikiri yaongezwe mafuta na kuni kuni hapo juu. Haya sawa, hamna vifuu ndani.
Wapi huyo hapo? Mwenye maigiza yake saluni.
Abu, msaidieni basi kutafuta kitu. Tumalize shughuli. Kutafuta tafuta hizo nisimamie. Vifuu. Kiungue. Pale kuni.
Haya maiviza.
Mtoto anapika ovyo Joyce.
Tuko na dada Mwajuma, dada ambaye yeye tukio ambalo limetokea ofisini kwake yeye alikuta mayai viza. Dada Mwajuma, ilikuwaje?
Mimi nimeamka asubuhi, nafungua mlango wa nje, nimetoka tu nje nikakutana na maiviza. Nikashtuka, ikabidi nimuite mume wangu. Nikamwambia njoo uone huku mayai amepasuliwa mlangoni kwetu. Kweli katoka kaambia, wewe achana nayo nenda kazini. Nimeenda kweli, nafika pale ofisini nakuta maiviza tena mawili yamepasuliwa. Nikabidi tu nichukue mafuta haya ya Mwamposa na maji, nikamwagia pale, nikachukua sabuni ya unga nikasafisha, nikaendelea na kazi zangu.
Baada ya hapo ya kufanya hiko ulichokifanya, ni kitu gani ulichojifunza? Una muda gani toka ukae Mwananyamala huko kwa Msisili?
Miaka 10 hivi.
Haya matukio ni tukio lako la ngapi labda ushawahi kulisikia au ambalo lishawahi kutokea wewe?
Ndio kwanza mara ya kwanza najionea mambo haya.
Haya, tulikuwa hapa na dada Mwajuma, dada ambaye alivunjiwa mayai nyumbani na sehemu ambapo anafanyia kazi ambapo ni saluni. Hapa tunaendelea kama unavyotuona, tunasubiri bado kichwa kinaendelea kufanyaje?
Kuiva.
Kichwa kinaendelea kufanyaje?
Kuiva.
Kwa nini kuiva?
Sikia pia mwana moto ndugu yangu, nataka matokeo gani? Kiive.
Mara ya kwanza tulipokuwa kinachomwa na Abedi, moshi ulikuwa nini tuliweka kidogo, lakini ndio maana labda nafikiri akikuungua. Lakini sasa hivi naona shughuli ni nzito.
Tunaiva, tunakunywa supu wote tutoka hapa.
Tunakichoma, lakini sisi tunazaje mbona?
Tunauza supu. Tukitoka hapo tunaweka ladha zetu pembeni tunakula.
Mtazamaji wa ZamaradiTV, hii ndio mtaani na haya ndio mambo ambayo yanatokea mtaani. Kama unavyoona moto unawaka, sisi tunasubiri hitimisho. Yaani hapa leo siondoki mpaka tupate hitimisho la kule, moto ukizima, tukikiona kichwa kilipofikia, kama majivu kama nini, maana nimeambiwa majivu mnayapeleka wapi?
Tuko bichi.
Basi usikose
Kama Wahindi leo. Yaani kama tupo India leo, vita tu. Bichi, pikipiki yetu moja. Hatuna baya.
Sasa tukimaliza tunaenda zetu bichi. Ehe, tunaenda bichi, tunaenda kupeleka majivu, ndio?
Ndio.
Ehe. Kwanza kichwa umekiona?
Mimi kiukweli naogopa kwenda kuangalia.
Kwa nini?
Kichwa changu mimi sio kizuri.
Kichwa chako sio kizuri?
Yaani ukiangalia pale naweza nikaharibu hapa wote tutakimbia. Kwa hiyo kwenda.
Wewe maana mimi naogopa, hebu tusogee huko kwanza.
Ile hamna tatizo, siwezi kwenda.
Huwezi kwenda. I say haya matukio ni yanatokea sana huku Msisili.
Yaani toka sababu mimi toka tuko Msisili si chini ya miaka 10 15. Hii ndio safari ya kwanza kuona haya mambo, lakini hakuwaga na mambo haya.
Na swala la mayai
La mayai
viza kwa
Mayai viza, yani maana ya mayai viza, subiri nikueleweshe tu, sababu yule Mwajuma anasema yeye hajui ushirikina. Maana mtu akikuvunjia mayai viza anakutia weusi, anakutia giza, anakutia nuksi usionekane, kwa sababu mayai viza ananuka. Kwa hiyo na wewe mwenyewe unuke kama mayai viza. Kwa hiyo biashara yake inafukiwa, asipate wateja. Mimi namfanulia tu bila wasiwasi.
Lakini anasema kwa siku ile ndio siku ambayo amefanya vizuri kibiashara.
Mwenyewe kwa sababu anamtegemea Mwenyezi Mungu. Sababu huyo mchawi mwenyewe, huyo mganga mwenyewe anamtegemea Mwenyezi Mungu. Na yeye amemuomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana ameona maigiza, kaomba kwa Mwenyezi Mungu, biashara inaenda. Kwa sababu yeye mchawi mwenyewe hakulogi bila kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Ngoja twende sehemu ambayo
Huyo mkaka
mambo mambo sawa, umekuja kuchoma kichwa.
Nimekuja kusoma.
Mnapokisubiri kama mkimaliza mnakila.
Nimekuwa tangawizi siku zangu bado tanua unga kilo 2 bado tuko wengi.
Ili tukio linakufunza kitu gani?
Mimi alinifunzi chochote kwa sababu siogopi lolote. Najua
Sasa kumwambia mtu ambaye kafanya hivyo
anajisumbua tunamrudia mwenyewe.
Haya basi, hebu tuende tukaangalia kichwa kilipofikia. Abei, vipi hali ya kichwa? Moto ndo naona vile unaenda kuzima, mpaka sasa hivi umefanikiwa?
Hapa nena ndo tunaelekea elekea, sio kishaanza kunukia harufu ile kwamba kitu kama ndafu ishakuwa ndafu, kama imekamilika. Yaani hapa bado tu kwa kumuita mwenye uma na kisu akate kitu kiliwe. Kitu tayari, yaani hapa bado ndimu tunaona labda kidogo baki ishakuwa ndafu tayari bwana.
Basi Abei, tuangalie, maana huku leo mmeniweka wanamsisili mtaani, leo nimekaa huku siku nzima, kipindi leo nimefanya siku nzima, nimekuja jua likiwa kali, naondoka giza. Nimekuja jua likiwa kali kabisa, lakini naondoka giza. Haya ndo mambo ya watu wanaokaa Msisili jamani, punguzeni haya mambo. Lakini nachomshukuru Mungu, anamwamini pia Mwamposa kama yupo, hiyo pia jambo yao. Tumefanyaje?
Kimeiva hicho jamani, ndafu ipo tayari kwa yoyote mwenye kisu chake jamani, ndafu ipo tayari, ipo tayari kwa kuliwa jamani, mbuzi wetu jamani, tayari
Kama nguru kweli. Hapo tayari. Kinachofuata ni nini baada ya hapa? Mnazima na moto ili kwenda kukifukia au ni kitu gani kinafuata?
Yaani hicho ni kutokana leo kilala hapo ili ajue kama ubaya wake tumemrudishia mwenyewe, akibebe akakile sasa. Ubaya wake umemrudia mwenyewe leo, aibu aone yeye. Kishia hivyo hicho abedi, unaona kinavyokatika? Umeona? Umeona kinavyokatika? Umeona? Kama kilivyokatika.
Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani wa ZamaradiTV, kama tunavyoona, haya ndo maisha ambayo yanatokea huku mtaani kwetu, na hivi ambavyo tunavyoonyesha ni uhalisia kabisa wa maisha yetu. Ni kichwa kilikuwa kimetupwa, lakini wenyewe wameamua kukifanyaje, kukifukua. Mara kwanza walikifunika, lakini baadaye wameamua kukifukua na kukichoma moto, kwa sababu wanasema wakiendelea kukiacha kinaweza kikafanyaje, kikawadhuru. Lakini tu leo ndo nimefanya kipindi huku siku nzima, inaonyesha kuwa wanamsisili hawana jambo dogo. Nimekuja jua limewaka, naondoka kiza kikiwa kimeingia kama hivi. Ukitaka ladha uswahilini, mambo ya mtaani, usiache kuangalia ZamaradiTV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako wa kila siku Sharifa Hamza, rafiki yako wa muda huu. Kwa heri.